Hali ya Mama Zungu ilizidi kuwa mbaya zaidi. Yalikuwa ni maradhi yake yaliyomsumbua kwa muda mrefu sana. Kijana Zungu alisimama mlangoni akishuhudia mama yake anavyopata shida, akilalamika na migumio ya maumivu makali. Alikuwa ni mjane aliyeachiwa familia ya watoto wawili ambao ni Zungu pamoja na mdogo wake Bukuku. Alisumbuliwa na magonjwa mengi kwa mpigo, presha, miguu na vidonda vya tumbo, ukichangia na umri wake kuwa mkubwa, nao pia ulichochea matatizo yake. Akiwa analalamika maumivu pale chumbani kwake, Zungu ambaye ni mtoto wake wa kiume wa kwanza kuzaliwa alibaki kusimama mlangoni akishuhudia mama yake anavyopata shida. Ingawa ni mtoto wa kiume, uzalendo ulimshinda, hali iliyopelekea kutokea mifereji ya machozi katika paji la uso wake. Aliangaza pande zote pale ndani kwa sura iliyojidhihirisha bayana kuwa alikuwa na njaa kali mno. Hapakuwa na kitu isipokuwa masufuria yasiyokuwa na hata dalili ya chakula. Aliamua kuondoka tu baada ya kuona sauti tena ya mama yake mzazi inazidi kumtia machungu. Aliingia chumbani mwake kisha alijitupia kwenye godoro lake. Sio siri, ila kifupi lilikuwa limechoka mno. Lilikuwa limebadilika rangi kutoka nyeupe mpaka kuwa kaki hivi, huku madoadoa meusi yakiangaza pande zote za lile godoro. Haswa madoadoa yale yaliashiria uwepo wa wadudu almaarufu kunguni, wakiwa wametaga mayai na kuzaliana vya kutosha tu. Wakati huo alibaki kuliangalia tu paa la nyumba yao ile iliyoonekana ilijengwa miaka mingi sana iliyopita. Matundu yalikuwa mengi kupindukia mithili ya chandarua cha mbu. Licha ya kuwa matundu yalikuwa mengi, bati lilionekana kuwa na rangi nyeusi tena ya moshi wa kuni. Hakuweza kuvumilia, machozi yalimtoka. Tena sasa yalimtoka mengi tu na kulowanisha lile godoro lake lililokuwa limechoka. Mwanaume ni mwanaume tu. Alijikaza kiume, akayafuta machozi yake, kisha aliinuka akakaa pale pale kwenye godoro lake lililokuwa limetandikwa kwenye sakafu ya simenti iliyokaa kimafungu mafungu, ambapo ukiiona mwenyewe unaweza kuifananisha na ramani ya Afrika, bara ambalo watu wa magharibi wanaliita the darkness continent. Akiwa amekaa pale pale kwenye godoro lake, anavuta kumbukumbu. Ni miaka mingi tu imepita tangu amemaliza elimu yake ya juu, yaani miaka kadhaa hivi imepita. Ni kijana mwenye umri wa miaka takriban 20 na kitu hivi aliyemaliza elimu yake ya juu miaka kadhaa iliyopita. Pia anawaza alivyohangaika kutafuta ajira katika taasisi mbalimbali bila mafanikio, licha ya kuwa wanasema wahenga, ukijiajiri mwenyewe ni salama. Kwake yeye ni vigumu mno, ukizingatia ya kwamba anatokea katika familia yenye hali duni mno. Atawezaje kupata mtaji wa kuanzisha hiyo miradi? Wakati huo huo ana deni la zaidi ya milioni 10 aliyokopeshwa na serikali wakati anaitafuta shahada yake ya kwanza pale chuo kikuu cha Samaritarians. Kijana Zungu aliinuka na kuchungulia dirishani, ambapo hisia zinazidi kumpeleka mbali sana pale anapokumbuka kuwa siku iliyopita tu alisikia tangazo kutoka kwa Mheshimiwa Rais aliyekuwa madarakani kwa kipindi hicho, Tangazo hilo lilikuwa linawakumbusha wote walionufaika na mikopo ya elimu ya juu kwamba umefika wakati sasa wa kuzirejesha fedha hizo, kwamba serikali imejipanga kuwatafuta popote walipo watu hao. Mawazo yake yanakatishwa na mtu aliyekuwa akibisha hodi na kuingia bila hata ya kuambiwa karibu. Alikuwa ni mdogo wake wa kumfuata na wa pekee, aliitwa Bukuku. Siku hiyo alikuwa amenyong'onyea vilivyo kiasi kwamba ukimtizama kwa mara ya kwanza tu utagundua njaa ilivyomtafuna kisawasawa. Alimsogelea kaka yake pale alipokuwa amesimama, mkono mmoja kaweka mfukoni na mwingine wa kushoto kaweka ukutani. Kaka yake naye alimwangalia kwa jicho la huruma huku mikono yake ikiwa imeshikilia nondo zilizoliwa na kuathirika na kutu pale dirishani. Umetoka wapi muda huu? Zungu aliuliza. Nimetoka pale inapojengwa ile hoteli ya Wachina, Bukuku alijibu huku akipiga mwayo mrefu. Ulienda kufanya nini? Kutafuta kazi, sio? Nilienda kuangalia kama naweza kupata angalau hata kibarua cha kumsogezea fundi tofali na kokoto. Vipi sasa, umepata au? Sijapata. Nimeambiwa mimi bado ni mdogo. Umeshakula? Hapana, sijala chochote kaka. Yaani hapa ni kama vile kuna mtu anakuangua tumboni kwangu. Hata mama pia hajapata chochote. Ndiyo maana nilienda kuangalia kama angalau naweza kupata kijikazi. Zungu alizidi kuumia. Baada ya kusikia hayo, alijisachi mifukoni mwake kisha alichomoa noti ya shilingi 2000 iliyokuwa imesalia mifukoni mwake. Kisha alimkabidhi Bukuku na kumpa maelekezo kuwa yeye mwenyewe atalala taratibu, kwani mwanaume ameumbiwa mateso bwana. Hali ya mama yao ilizidi kuwa mbaya zaidi, ndipo walipoamua kumpeleka hospitalini. Hata kama ukweli ni kwamba hawakuwa na chochote mifukoni mwao, hawakujali. Waliona ni heri mgonjwa afike hospitalini kupata matibabu kwanza. Simanzi inazidi kuwazonga baada ya kufika hospitalini. Pale walikutana na manyanyaso kadha wa kadha kutoka kwa watoa huduma walioonyesha sura zenye tamaa kubwa ya fedha na kutaabika na mishahara hafifu, licha ya kuwa kila mtu ana haki ya kupata huduma kwa haki katika hospitali yoyote ile, licha ya kuwa wafanyakazi wengi wana tabia hiyo ya kuomba hongo ya fedha kutoka kwa wateja ili wawahudumie, lakini nao pia wana majanga yao yanayowasibu. Kusema kweli, hivi ninyi watu mnashindwa kuelewa eti? Aliongea mtoa huduma mmoja, tena alikuwa bado angali kijana tu. Kama mnashindwa kuelewa kitu rahisi kama hiki, shauri zenu, mtampoteza mgonjwa wenu. Alizidi kuwaogofya yule muuguzi. Tafadhalini jamani, naombeni mpokeeni mgonjwa wetu, naahidi baadaye nitakuja kumkomboa. Dada yangu, tafadhali kuwa na roho ya huruma. Huyu ni binadamu kama wewe. Hebu chukulia angekuwa ni mama yako, ungethubutu kuyafanya haya? Alilalamika Zungu. Baada ya kupewa kashfa nyingi na dharau na wale watoa huduma, hatimaye mgonjwa alipokelewa vile vile kishingo upande na kupelekwa ofisini mwa daktari. Daktari alikaa kwenye kiti cha kuzunguka huku na huko katika ofisi yake ambayo haikuwa na hata dalili ya uchafu. Zungu alikuwa kwa pembeni kidogo pale ofisini Katika sehemu ya wale wanaosubiri huduma kutoka kwa daktari. Kijana, natumaini mgonjwa ni mama yako, si ndio? Aliuliza daktari baada ya kumchukua mgonjwa vipimo. Uko sahihi daktari, ni mama yangu mzazi, mimi ndiyo kijana wake mkubwa, alisema Zungu huku machozi yakimlengalenga. Basi tumejitahidi, tumemfanyia uchunguzi mgonjwa wako na tumegundua kuwa licha ya matatizo unayoyajua wewe, kuna tatizo lingine tumeliona. Vipimo vinaonyesha mama yako ana uvimbe tumboni, hivyo basi anatakiwa afanyiwe upasuaji, aliongea daktari. Maelezo yale yalimshtua Zungu vilivyo. Alikosa cha kufanya, mwili wake wote ulikufa ganzi mithili ya mtu aliyepigwa shoti ya umeme. Mkono wake wa kulia shavuni, tena ishara ya simanzi kubwa. Hapa kinachofuata, tunamrufaa mgonjwa, inatakiwa apelekwe hospitali yenye wataalamu wa upasuaji. Tunaelewana kijana? Huku simanzi na wasiwasi vikiwa vimezidi kutawala akili yake, Zungu alijikuta amekubali maelezo daktari kwa kutingisha kichwa tu. Na huu ni mwanzo tu wa simulizi hii ya kusisimua inayopatikana kwa mfumo wa audio. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na comment channel hii ili uwe wa kwanza kupata sehemu zinazokuja mara tu zinapotoka. Asante sana.